Mabasi ya umeme waliopo, tunakwenda na nakubali kwamba kuna historia, magari ya mbao, utamaduni wetu. Kama tunahitaji kwamba yawepo, hayaondoshwi, lakini yatatoa huduma katika maeneo mengine, kwamba si lazima gari la mbao lije lipite Mji Mkongwe, tutaliwekea mahala gari ya mbao itafanya kazi zake huko. Watu wanapenda, wengine watalii, wengine wanapenda kuingia kwenye maeneo hayo, wataingia. Lakini maeneo ya mji huu tunataka yawe na magari ambayo yataweza kutoa huduma za kasi, lakini huduma ambazo zinaendana na maendeleo tunayoyakusudia. Haya mengine yanaweza yakatoa huduma kuanzia Nungwi kaja zake mpaka kwa Nyanya pale, halafu kwa Nyanya kuna gari nyingine unaingia unakuja zako mjini. Nadhani hakuna ubaya huu. Hakuna ubaya huu. Tusifanye kama nchi nyingine zipo ambazo huwezi kujua public transport ikoje. Sisi sasa hivi juzi tumeshirikiana na wenzetu wa Spain, wametusaidia hapa kutengeneza public sector transport reorganization, kufanyia mageuzi mfumo mzima wa usafiri wa umma. Visiwa vya wenzetu, ukienda kama kisiwa cha wapi, Singapore, wale usafiri wao ni mabasi tu, na hata sisi wafanyakazi, viongozi wanatumia usafiri wa umma badala ya kutumia magari yao na kupunguza congestion katika barabara. Lakini ziko very efficient, ziko very reliable na pia cost effective. Kwa mfano ukiwa na basi linatoka airport na kuja mjini, lakini linakuja kwa interval ya dakika 5 5, ukwami, na unalipa shilingi 500, una lazima kutumia mafuta ya shilingi 10,000. Hiyo ni economics yako. Sasa hii ni katika maendeleo ya nchi, lakini pia ni kurahisisha huduma za usafiri. Kwa watu wako watakaokuwa sasa hivi hawezi tena kupita humo, lakini watapita katika maeneo mengine. Nadhani hilo ndio jibu ambalo naweza nikakupa kwa sasa hivi. Road reserve tunasemaje? Kwanza wananchi wasiwe na wasiwasi. Tunaweka alama, si kwamba tunawavunjia, lakini alama zile tunawaambia wanaotaka kujenga sasa wasijenge, zilizokuwepo ndio zipo. Manake hata hizi tunazolipa fidia, kama serikali ingelisema sasa tunafuata sheria, wengi wao wasingestahiki kulipwa, wengi wao, kwa sababu wengi wako kwenye road reserve. Lakini serikali imechukua burden ya kulipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio ushajenga na hawa wananchi wetu. Mtu kakaa pale kishajenga na watoto wake, kwa hivyo unamlipa angalau akatafute mahala pengine. Lakini serikali pia sasa hivi ina mpango wa kujenga nyumba za makazi ya kisasa Kikwajuni, Kilimani, Chumbuni kule. Na bahati nzuri hata kuna wananchi wa pale Chumbuni sasa wanasema, si tulipe pesa, washakuja wengine, si kuna jengo hapa, si tupeni fleti tu, mimi naachia nyumba yangu, tupeni fleti. Na huo ndio utaratibu serikali unataka kwenda nao. Mji utaimarika, watu watakuwa na makazi bora, lakini na gharama za fidia pia zitapungua, kwa sababu tutasaidiana katika, wengine watanunua hizo nyumba, wengine watalipwa kama fidia. Ndio utaratibu wenyewe. Mangapwani kule tumejenga nyumba karibu 370. Watu tunawataka badala ya kuchukua pesa, bora wachukue nyumba. Unaweza ukachukua pesa alafu kesho likatokea tatizo kwenye familia. Mungu apishe mbali. Pesa yote ikienda huko na nyumba huna, lakini una nyumba yako. Na ningekuwa mie pale Mangapwani ningesema bora nipewe nyumba, kwa sababu ule mji unabadilika kutokana na bandari ile inayojengwa.
Unaweza hata uko mbele ukakodisha, mji unakuwa. Na hili nafikiri la reserve liligusa.